Ndugu watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Wabunge wa Marekani wamekataa katakata raia wa Marekani wasiletwe Kenya walio na Ebola. Kumbuka kwamba William Ruto na rais wa Marekani Donald Trump walielewana kwamba wajenge kituo cha karantini upande wa Laikipia Nanyuki Airbase. Yapita siku mbili tatu, pamekuwepo na mfululizo wa ndege ambazo zinaingia na kutoka upande wa Nanyuki zikileta vifaa vya kutengeneza karantini ya kuweka wagonjwa walio na ugonjwa wa Ebola ambao ni raia wa Marekani. Kumbuka kwamba hawa wagonjwa wanatolewa Kongo ama watatolewa Kongo na ni raia wa Marekani, na Marekani kupitia kwa rais wao Donald Trump amekataa katakata kwamba wagonjwa wale wasipelekwe Marekani waende kupata matibabu, badala yake waletwe Kenya wapate matibabu kwenye kituo cha karantini ambacho wamekubaliana na William Ruto kukijenga. Sasa ndio hii hapa taarifa nzuri. Wabunge wa chama cha Barack Obama, chama cha upinzani Marekani cha Democrat, ambao wako katika kamati ya masuala ya nchi za kigeni, ukipenda US House Foreign Affairs Committee, wametaka rais wa Marekani Donald Trump kuwapeleka raia wa Marekani nchini Marekani ambao wako na Ebola waende kupata matibabu pale na wala asiwalete Kenya. Ni kwa nini wabunge hawa wa Marekani wa Democrat wameweza kusema hilo? Wabunge hawa wameyazungumza haya baada ya mahakama za Kenya kuzuia ujenzi na kupokea ujenzi wa karantini. Vilevile mahakama za Kenya ziliweza kuzuia kupokea wagonjwa wa Ebola kutoka Kongo. Mahakama zilieleza kwamba hiyo ni kuhatarisha maisha ya Wakenya. Mnaelewa, Katiba Institute iliweza kupeleka kesi mahakamani. Ijumaa maamuzi yakatolewa ya kuzuia ujengwaji wa hiyo karantini, lakini over the weekend ujengwaji, maandalizi yamekuwa yakishika kasi. Jumanne vile vile mahakama ikapiga marufuku kufunguliwa na kuendelezwa kujengwa kwa kituo cha karantini ambacho kinadhaminiwa na Marekani kwa shilingi bilioni 1.7. Sasa baada ya maamuzi hayo kutolewa, wabunge hawa wa Marekani wameweza kumwambia rais wao atoe wagonjwa wao kutoka ama atoe wagonjwa wake kutoka Kongo awapeleke moja kwa moja mpaka Marekani, aende kuwatibu pale badala ya kuwaleta Kenya, kwa sababu mahakama imekwisha zuia. Kituo hichi kilikuwa kinajengwa kingebeba kitu ambacho kinaitwa viti ama vitanda 50, na tayari madaktari wengi sana walikuwa wameshafika upande wa Nanyuki Airbase Kipindi ambapo mahakama iliweza kuzuia kwamba Marekani isilete wagonjwa nchini Kenya. Unajua cha kushangaza ni kwamba katika bunge letu la ama katika bunge la kitaifa la Kenya, majority of the MPs, they are in agreement that the Ebola patient be brought to Kenya. William Ruto ameweza kusema kwamba yeye peke yake ndiye aliweza kupeana an okay kwamba wagonjwa waletwe Kenya. Eti Kenya imekuwa ikibenefit kutoka Marekani kwa ushirikiano wa misaada. Kwa hivyo hangekataa kipindi ambapo Marekani iliweza kuitisha msaada. Sasa William Ruto anahatarisha maisha bana, kuleta wagonjwa nchini Kenya. Takana kwamba alikuwa anataka kuweza kusifiwa. Tusemezane ukweli, mtazamaji wangu. Ukiangalia vizuri, Marekani wako na mifumo ya matibabu ambayo imeshinda Kenya. Sijui kama unanielewa. Iko na mifumo ya matibabu ambayo imeweza kushinda Kenya. Ingekuwa ni vizuri wagonjwa watolewe upande wa Kongo wapelekwe Marekani waende kupata matibabu kuliko kuwaleta Kenya. Sasa hao wabunge wameambia Donald Trump, Marekani iko na uwezo wa kutibu na kuhandle ugonjwa huu wa Ebola. Na hivyo basi kama Marekani inajali wananchi wake wasiwapeleke kwenye nchi nyingine, kwa sababu kwa kimombo wabunge hao walisema hivi: Democratic lawmakers rejected that rationale, arguing the US had democratic okay, the US had domestic capacity to handle Ebola patients and that care should not be delegated to foreign governments, which is good, kwa sababu Wakenya wengi wamekataa wagonjwa hawa wasiletwe Kenya kwa sababu it is going to expose Kenya to the outbreak of Ebola. This is a dangerous disease na wala sio ugonjwa wa kuchekelea. Sasa sijui iwapo hawa wabunge wa Marekani wameweza kunyang'anya William Ruto donge la pesa ambalo angepewa, kwa sababu tayari alikuwa ameshapewa 1.7 billion. Na iwapo hawa wagonjwa wangeendelea kuletwa, William Ruto tena angepewa zingine. Lakini sasa wabunge hawa wa Democrat wamesema kwamba raia wa Marekani hawapaswi kupelekwa kwingine kwenda kupata matibabu kipindi ambapo taifa hilo liko na uwezo wa kutibu ugonjwa huo, which is good bana. Wakenya unaona wamekataa, wameandamana, but serikali yetu inatulazimisha kwamba tupokee wagonjwa wa Ebola. What can you tell these lawmakers from America? Wabunge hawa wamenyang'anya William Ruto bwana donge. Alikuwa amefikiri kwamba ataendelea kupokea pesa kutoka Marekani. Ndio hawa wabunge wamekataa. Wabunge wanataka wagonjwa hao wapelekwe Marekani wapate matibabu spesheli pale, na wala sio kupelekwa kwenye mataifa mengine waende kupata matibabu pale. Endelea kusubscribe.